Assalamu alaikum warahmatullah. Naitwa Dr. Abu Khalid, ni mkazi wa Chuini, ni mwananchi katika eneo hili la Chuini. Kama ambavyo taarifa ambazo zimetoka katika vyombo vya habari ama katika mitandao ya kijamii kwamba kuna msikiti umevunjwa Chuini, na iliyovunja ni taasisi ambayo inajulikana. Kitu kikubwa niseme tu kwamba na niwatoe wasiwasi wavunjaji ambao tuseme kama wanajipanga kuja kuvunja tena mara ya pili. Niwatoe wasiwasi kwamba mimi hapa katika majina ya hao ambao waliomba hili eneo tujenge msikiti, mimi jina langu mtu wa pili. Kama kuna kutolewa namba za kadi namba 1, basi mimi kadi yangu namba 2 kuomba hapa tujenge msikiti. Na kama kulikuwa kuna kitu hakijui, tuwaambie kwamba sisi hatuja kurupuka. Tumejenga huu msikiti baada tu ya kupeleka barua kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais tulivyompelekea barua akatujibu kwa red ink kabisa. Barua ile aliyotujibu tumempelekea Mheshimiwa Sheikh Norman Thabit Jongo, akalipokea hilo, tukaonana naye. Kwa hivyo kuna mengi ambayo kama mlikuwa mnayataka mlikuwa muje kwa utaratibu ili kuweza kujua sababu kwa nini tumejenga huu msikiti. Lakini kuja kutuvunjia ni kutudhihaki na kutudhalilisha sisi wananchi halali wa kisiwa hichi cha Zanzibar. Kitu kikubwa tu niwaambie kwamba Zanzibar hapa hajawahi kuvunjwa msikiti. Nyinyi ndio wa mara wa mwanzo. Kama nyinyi ndio mara wa kwanza, tunakushangaeni kwamba mmejiaminisha nini kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hivi utasikia mtu kavunja maskani kakamatwa katiwa ndani. Kavunja sijui nini maskani ya ACT Wazalendo kakamatwa katiwa ndani. Leo mtu anavunja msikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu, inal masajida lillah, bado mtu anaendelea kuchimba mkwala mwingine kwamba atakuja tena. Basi na sisi tunasema kama wanataka kuvunja amani katika eneo hili hapa la hapa ulipo msikiti, basi waje kuvunja tena msikiti. Lakini sisi tunasema kwamba tupo katika right, tupo katika haki, tunacho kila kielelezo cha kuhakikisha kwamba msikiti tulipata authorize kutoka katika mamlaka yanayohusika. Msikiti huu ni taasisi ambayo tayari tulikuwa tunategemea mayatima wasaidiwe hapa, watu waliokuwa hawajiwezi wasaidiwe hapa, elimu mbalimbali kwa madrasa ambayo tulikuwa tujenge wasaidiwe hapa. Kwa hivyo yote matumaini yameondoka, lakini tuwaambie tu kwamba mamlaka itakayopata hizi taarifa, hususan Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa kuwa tunaamini kwamba wewe ni mpenda amani, mpenda haki, na unaamini kwamba wananchi wako wa Zanzibar ni moja kati ya nguzo yako ambayo tayari unaishikilia, tunaomba swala hili ulishughulikie. Kama ulitupa barua tujenge hapa, basi msikiti wako ule barua uliotupa ushavunjwa, na kama tuseme litakuja jingine kwamba baada ya kuvunjwa tujengewe kwengine, tunataka msikiti huu huu hapa hapa tulipo, basi tujengewe mwengine. Sio kwamba tukaonyeshe kiwanja, tujengewe mwingine, kwa sababu ndipo pahala ambapo ni karibu na pako friendly kwa watu wote, pako rafiki zaidi kwa wasafiri, pako rafiki zaidi kwa wafanyabiashara ambao ndio wanaotumia huu msikiti. Baada ya hayo machache, nasema kwamba tuwe pamoja katika kukemea maovu na tuwe pamoja katika kukimbiza vitendo vya kuashiria uvunjifu wa amani. Shukran.